Pamoja na notebook yako. Somo letu linasema, tuna kichwa kinachosema "When Satan Enters Them", Shetani anapowaingia. Shetani anapoingia. Tunaangalia kwenye kile kitabu cha Luka, Luka sura 22 mstari wa 3. Luka sura ya 22 mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi: Shetani akamwingia Yuda, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote. Kichwa chetu kinasema Shetani anapowaingia. Na andiko linasema hivi kwamba shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara ambao ni mitume 12. Wapendwa, nataka tumwangalie Yuda Iskariot tukiwa bado katika msimu wa Pasaka. Mambo ambayo Yuda aliyofanya, sio kwamba alipenda ayatende yale aliyofanya ya kumsaliti Yesu na kutafuta kila namna aweze kutiwa nguvuni. Kumbuka Yuda, kama Biblia ilivyosema, alikuwa ni miongoni mwa wale thenashara, alikuwa ni miongoni mwa wale mitume 12. Na Yesu alikuwa ameachilia ndani yao nguvu za kutoa pepo, alikuwa amewavuvia nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutoa pepo. La Yuda Iskariot alikuwa ni miongoni mwao, lakini pia Yuda akiwa kama miongoni mwa wale mitume 12, lakini pia Yuda alikuwa ni kiongozi katika lile kundi la wanafunzi 12. Actually, Yuda alikuwa ni mtunza fedha, alikuwa ni mhasibu mzuri sana. Kwa yeye alipewa cheo, kwa licha ya kuwa mtume miongoni mwa wale 12 katika kikosi kile cha Yesu, lakini pia alikuwa na cheo la wanafunzi wake. Hata Yesu aliposema kati yenu mmoja atanisaliti, watu walianza kujiuliza kwamba Bwana, ni nani katikati yetu ambaye wanadhani kwamba atakusaliti? Maana hawakuona dalili za aina yote ndani ya Yuda ya kwamba tangia mwanzo alikuwa la hila kinyume cha Yesu. Alikuwa ni mwanafunzi sawa na wanafunzi wengine, jinsi ambavyo kanisani kama hapa watu wote wako sawa. Huwezi ukamjua Yuda lana ambayo sio Yuda. Lakini Biblia inasema shetani alipomwingia, shetani alipomwingia Yuda ndani yake, kwa kuwa kulikuwa na roho ya shetani iliingia ndani yake, akaanza kutafuta namna ya kuweza kumsaliti Yesu. Wapendwa, nisikilize, shetani anapomwingia mtu huwa anasahau mema ya nyuma. Rudia tena, shetani anapomwingia mtu huwa anasahau upendo uliomwonyesha, msaada uliompa, cheo ulichompa, nafasi uliompa, huwa wanaisahau. Badala wakulipe mema, wanaanza kukulipa mabaya. Je, ulifahamu ya kwamba kinywa ambacho kilitumika kukuita mama, kukuita baba, chaweza kugeuka kinywa kile kile kikakuita shetani? Kinywa kile kile kilichokuita mpenzi, honey, sweetheart, kinaweza kikageuka kikakuita Babeli mkuu, ambaye ni kahaba mkuu aketie juu ya maji.
Lakini kile ambacho mwanzo kilikuwa kinakusifu, mwanzo kilikuwa kinakunena katika mema, lakini shetani anapomwingia huwa anasahau yote ya nyuma, anaanza kukulipa mabaya. Sikiliza pendwa, sikiliza vizuri. Shetani akiwaingia, nini huwa kinatokea? Wanaanza kushambulia kila kilichowainua, wanaanza kushambulia mtu aliyewainua, mtu aliyewajenga mpaka akafika mahali alipo. Wanasahau ya kwamba ulimtoa kijijini akiwa hana nguo, hana chochote. Wanasahau jinsi ambavyo ulivyowafadhili, wanasahau namna ambavyo uliwajenga. Kumbukumbu zao zinapotea. Nilipokuwa natafakari hili neno, hey my God, nikaanza kufikiria story moja wanyama ambayo ilitokea Serengeti mwezi wa 3 kuhusu simba mmoja ambaye anaitwa Bob Junior. Huyu Bob Junior ni simba mwezi wa 3 hapa mbuga ya Serengeti. Wazungu wamewapa mpaka majina wanyama wote wa Serengeti. Huyu simba Bob Junior ana familia yake kama simba, kila simba ana familia. Na Bob Junior alikuwa na familia. Bob Junior akapata watoto, akawakuza wale watoto madume matatu tangu vikiwa vidogo, amevikuza vile visimba mpaka amekuja amekuwa masimba sasa. Sasa baba yupo Bob Junior pamoja na wale simba watatu. Mwezi wa 3 wale vijana watatu wakawa wamesahau ya kwamba baba yao ndiye aliyewalea. Nasema na tabia, akiona kitoto cha kiume huwa anakila, lakini hawa aliwakuza mpaka kwa masimba makubwa, wakafika mahali wakajisahau, wakaungana kwa kitu kimoja, wakamshambulia simba Bob Junior, wakamvunja uti wa mgongo, Bob Junior akafa. Lakini hawa ni watu au ni simba wadogo ambao waliwalea. Ndivyo watu walivyo, ndivyo watu walivyo. Huwa wanasahau mema uliowatendea, mahali ulipotoa, mara tu shetani anapoingia. Lakini nimekuja Jumapili ya leo kuongea na mtu yeyote aliyekusaliti, latangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Jumapili hii ya leo lamshusha katika jina la Yesu, na kuinua kwa neno la Bwana, lamshusha kwa jina la Yesu, la kuinua katika jina la Yesu Kristo. Ukainuka na kuangaza maisha yako, inuka na kuangaza maisha yako, inuka na kuangaza maisha yako, inuka na kuangaza. Lainua uchumi wako kwa jina la Yesu, familia yako inuka katika jina la Yesu. Inasema inuke kwa jina la Yesu. Sema inuka kwa jina la Yesu. Sema inuka kwa jina la Yesu. Sema inuka kwa jina la Yesu. Lainuka kwa jina la Yesu. Kaya seketalakatia. My God, my Father, my God, my Father. Msaliti wako na mshusha kwa jina la Yesu. Ulisikia? Msaliti wako na mshusha katika jina la Yesu. Pakarakatakapayalea. Hiyo ni sauti nyonge. Msaliti wako na mshusha katika jina la Yesu. Wewe mahali ulipokaa na kuinua katika jina la Yesu Kristo. Nyota yako iangaze, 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 nyota yako iangaze katika jina la Yesu. Rapakarakatalaroka leyerakakatokataya kayasa laratalataya lepokosokotalarita. My God, sikiliza kabla sijaondoka hapo. Ndugu yangu mmoja ambaye ni rafiki yangu alikuja ofisini kwangu, nikawa naomba naye. Huyo ndugu anakaa maeneo ya Mianzini. Mianzini kule juu. Kuna siku moja nilienda na mke wangu mpaka kwake, akawa ananishuhudia namna ambavyo alivyomtoa kijana mmoja kutoka kijijini. Vijana wa kijijini mnawajua vizuri, wamechoka mbaya. Kijana mdogo akamleta, akamweka pale dukani kwake, Duka kubwa akawa anamuuzia. Wow. Mambo yakakaa vizuri. Mambo yalipokaa vizuri, baba amewaza vizuri sana. Ni kijana nimekaa naye tangu akiwa mdogo mpaka amefikia umri mkubwa sasa. Sasa naona nimlipe mema. Akaenda akamnunulia kiwanja. Alipomnunulia kiwanja, akanunua material, akamtupia pale ili aweze kumjengea yule kijana. Real thing, sababu kaka alikuja ofisini kwangu, nilikuwa naomba naye. Yule kijana akawa amesahau ya kwamba yule ndugu alimtoa kijijini, hana mbele wala nyuma, kamkabidhi duka lake, meliuza pale Mianzini. Kitu ambacho yule kaka alichokifanya, kachukua mauzo yote, kachukua kila kitu, pakia kwenye gari, kapotelea Dar es Salaam. Amesahau mahali alipotoka. Roho ya shetani inapomwingia mtu huwa anasahau mema uliyomtendea. Ikaanza kwamba naye mara limwache kwenye madeni, anatafuta namna kurejesha kufufua duka lake, labda kuweza kustabilize. Likaanza kwamba naye, likaanza kwamba naye, likamwambia baba, usijali, usijali, Mungu atakulipa mema kwa yale uliyotenda. Maana kutenda kwa hila, lakini ulitenda kwa wema. Kwa kulitenda mema, Mungu atakulipa mema. Yule kijana aliyepotea Dar es Salaam, Mungu hatamwacha salama. Kama Bwana si mfupi, utafika mahali alipo. Anadhani ameinuka, Mungu atamteremsha. Kwa Biblia inasema kwenye Methali, Mungu ndiye anamuinua huyo, lakini ndiye anamshusha huyo. Ni kama Mungu atamteremsha, Mungu nawe atakuinua. Ndivyo ninavyokutangazia Jumapili ya leo, msaliti wako mahali alipo, namshusha katika jina la Yesu, namshusha katika jina la Yesu, namshusha katika jina la Yesu, namshusha kwa jina la Yesu. La kuinua kwa neno la Bwana, lasema uinuke, inua mikono yako juu, lasema uinuke kwa jina la Yesu. Mambo yako yainuke, uchumi wako inuke, mambo yako yang'ae, maisha yako yang'ae, ndoa yako ikang'ae, uso wako ukang'ae. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Piga Bwana Yesu makofi mazuri, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you Lord Jesus, thank you Lord Jesus. Bible yangu inasema hivi kwa kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba Yuda akamsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Ukiangalia Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba Doegi alikuwa pamoja na Daudi, lakini Doegi akamsaliti Daudi, akaenda akamweleza Sauli mahali Daudi alipo ili aweze kumuua. So Biblia inasema roho mbaya ya shetani ilikuwa imemwingia Sauli. Roho ya shetani kisha mwingia mtu anapoteza ubinadamu, anaingia na roho ya unyama. Maandiko yanasema kwamba roho ya shetani ilimwingia Sauli. Kwa Doegi alimsaliti Daudi. Biblia inasema kwa kile kitabu cha Mithali 37 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi, busu la adui ni udanganyifu. Nachanganya pamoja na Biblia habari njema. Busu la udanganyifu, busu la adui ni udanganyifu. Adui anaweza akakuchoma, lakini ndani yake usaliti. Okay. Maandiko yangu anasema ya kwamba Yuda Iskariot alienda akambusu Yesu. Busu la adui ni udanganyifu.
Unaweza ukaona mtu anakuchoma, anakubusu. Hata Doegi pia alikuwa na Daudi, lakini baadaye aligeuka akawa msaliti. Busu la adui ni udanganyifu. Unaweza ukaona mtu anakuchekea, lakini ndani hujui anakuwazia nini, hujui anakuwazia nini. Unaweza ukaona mtu anakusalimia, anakuletea vitu, unaona meno tu, mtu anakenua meno. Sasa mtu ndio huyu, kaka ndio huyu, dada ndio huyu, kama kashuka kutoka mbinguni, kumbe kashuka kutoka kuzimu, wanakukwenda kukunywa damu. Ndani yake na roho ya udanganyifu, ndani yake na roho ya usaliti. Mwanangu atakulisha tu, atakulisha, atakulisha. Wewe nikwambie, ikifika mahali hapo, hata wazazi ongee, sasa baba, mimi nimemzimikia huyo. Umezimika mbona bado unatembea? Utazimika leo, lakini kesho katakusaliti. Utazimika leo, lakini kesho atakusaliti. Biblia yangu inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi ya kwamba mwana ndugu atamsaliti ndugu yake ili aweze kumuua. Ndugu atamsaliti nduguye ili aweze kuuawa. Biblia inasema kwenye mstari pia 10:21 Mathayo ya kwamba baba atamsaliti mwana na watoto watafanya ghasia ili waweze, watamshambulia wazazi ili waweze kuwaua. Hii ni roho ya usaliti. Kwa maana Mika 7:6 inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Shetani akiona watu wa nje ameshinda kukupata, huwa anatumia watu wa karibu na wewe. Kwa maana Biblia inasema kwamba walishindwa namna ya kumkamata Yesu, walishindwa namna ya kumuua Yesu, wakaona hapa cha kufanya, kwa hiyo tuwatumie wale anaotembea nao, wale alioweka karibu nao, wale ambao wanaomzunguka, hao ndio watakaokumaliza, hao ndio wabaya kabisa. La shetani huwa ameulenga, lakini maandiko yangu yanasema kwenye Mathayo 26 ule mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba ole wake, Yesu ndiye aliyesema ya kwamba ole wake anayemsaliti mwana wa Adamu, maana ni heri mtu yule asingalizaliwa. Ole wake yule anayemsaliti mwana wa Adamu, ni heri asingalizaliwa. La mimi nimekuja kuongea na msaliti wako ya kwamba ni heri asingekutana na wewe, ni heri kama ingekuwa unakuja achukue njia nyingine, kwa kuwa amekutana na wewe, amekuharibia maisha yako, amevuruga ndoa yako, amevuruga uchumi wake. Leo sitamwacha salama, sitamwacha salama. Ya. Leo sitamwacha salama, leo sitamwacha salama. Leo ninapanda naye, leo ninapanda naye, leo niko naye uso kwa uso, niko naye uso kwa uso leo, niko naye uso kwa uso. Natangaza kwa jina la Yesu, mwisho wake ni leo katika jina la Yesu, mwisho wake ni leo katika jina la Yesu, mwisho wake ni leo katika jina la Yesu. Sema fire, sema tena fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, fire, fire. Tena, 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 tena. Kaya karakatalabo, rekatakarataya, kaya sakarata, kadoskatalapaya, rakatakarata, rakatakaratosha, kayashkata, aroskatarabia, rekarakatayabasa, lesurata, payasakatakaradea. Jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Roho ya Yuda Iscariot, Roho ya Yuda Iscariot, roho ya Yuda, roho ya Yuda, roho ya Yuda, roho ya Yuda, roho ya usaliti, roho ya usaliti miongoni mwa wale walionizunguka, roho ya Yuda miongoni mwa wale walionizunguka, achilia fire, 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 moto, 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 fire! Kaya, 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 rakatakaya, tashkarakaya, katakaka, rakatakaka, kayakarakaka, kerokotakataya, tashkata, totakatusa, kayakarakaya, keshkataratia, poshatatata, ketoskatia, rosataratia, paiso, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jinsi ulivyo, inua mikono yako juu kwa moto na damu ya Yesu. Mtu yeyote katikati ya makutano haya ama shetani amemwingia kinyume na kundi hili, kinyume na wana wa Mungu, kinyume na kanisa, nikisema moto unasema toka, sema moto unasema toka. Mtu yeyote katikati yetu ambaye shetani amemwingia kwa ajili ya kugawa kanisa, kwa ajili ya kugawa kina mama, kwa ajili ya kugawa watumishi, kwa ajili ya kugawa kina baba, kwa ajili ya kugawa ndoa yako, kwa moto Yesu Kristo, sema toka! Kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, mara tatu kwa moto Yesu, mara nne kwa moto Yesu, mara tano kwa moto Yesu, mara sita kwa moto Yesu, mara saba kwa moto. Fire, fire, toka, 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 rakatakataya, toka, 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 fire, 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 catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, rokatakaya karatia, rasakataya, rotaya karaka, lerosakalafaya, kashkakaratosa, rikarakatosa, ratatatarata, ratatatarata, rakataka, kayasakarata, rata, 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 endelea, fire, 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 toka, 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 ndani ya familia yangu toka, ndani ya ndoa toka, ndani ya lango la kazi toka, kila mahali toka, kila mahali toka, roho ya usaliti toka, roho ya usaliti toka, roho ya usaliti toka, fire, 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 rokatayakaria, inachomoka inatoka, inachomoka inatoka, kwenye ndoa inatoka, kila mahali inatoka, kila mahali inatoka, inatoka. Yes, in Jesus' name, in Jesus' name. Pata malokai. Yes, my God. Nataka nikufundishe. Kuna hatua tatu ambazo lazima uzipitie, au mwanadamu yeyote lazima apitie hizi hatua tatu za kimaisha. Ukiangalia Mathayo sura ya 2 mstari 11, pale mwisho inazungumzia kuhusu uvumba, inazungumzia kuhusu manemane, Nazungumzia kuhusu dhahabu. Kwa katika maisha ya mwanadamu lazima upite level ya uvumba, level ya manemane na level ya dhahabu. Kwa nini uvumba? Uvumba ni kitu chenye harufu nzuri. Uvumba ni kitu chenye harufu nzuri, ni kama perfume inayovutia. Ukiwa katika level ya uvumba unavutia, watu wanakuja, wengine ni wema, wengine ni wabaya, wanakuja. Na kwa nini wanakuja? Wanakuja kwa sababu, na unaweza wakati mwingine ukadhani ya kwamba watu wote waliokuzunguka wote ni wema, wote ni wazuri, yaani kwamba kila mmoja aliyekuzunguka wote ni wema. Lakini kwa nini wanakuwa submissive kwako? Ni kwa sababu kuna kitu wanakipata kutoka kwako. Kuna wengine unalipia kodi, kuna wengine unawapa hela matumizi, kuna wengine unawapa vitu vya kwako, unatoa nguo zako unawapa, kuna wengine unawalisha. Kutokana na vitu wanavyovipata kwako, wote wanakuja wanakuzunguka. Kwa maana wanafunzi wote wa Yesu walimkamata Yesu. Watu walioponywa magonjwa mbalimbali, waliofufuliwa kutoka katika wafu, 5,000 waliolishwa chakula, wote walikuwa wanamuita mfalme, mwalimu. Hiki ni kipindi cha uvumba mwanangu, ambacho ukiwa katika level watu wanakuja kwako, wawe wazuri wa wema. Huwezi kuwatambua katika level ya uvumba, huwezi kabisa. Lakini ukiwa kuna machua kutoka katika level ya uvumba unaingia katika level ya manemane. Level ya manemane Kiebrania ni kitu kichungu, kitu kichungu, manemane, kitu kichungu Kiebrania. Lakini mahali ambapo umekwama, umestaki kimaisha, unapokwama kila mmoja anakugeuka, kila mmoja anakupa kisogo, kila mmoja unaanza kuona anaondoka mmoja mpaka mwingine. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya Ayubu. Alikuwa anaondoka mmoja baada mwingine, mwisho wa siku akabaki na mke wake. Ya mke wake moyo wake ukawa umehama, ukahutaki. Hamna mtu anayetaka kutembea na mtu ambaye ananuka poverty. Hakuna mtu anayetaka atembee na mtu ambaye ananuka umaskini. Kila mmoja anataka akae karibu na mtu ambaye ananukia uvumba, mtu ambaye anajua akiwa na shida atakuja kwako mchungaji, alafu utampa hela, utampa chakula, utampa mavazi. Wengi huwa wameegemea hapo. Acha siku umekwama, ndipo unapojua the real colors of people. Unajua rangi zote za wanadamu jinsi walivyo. Biblia yangu inasema ya kwamba Yesu alipokuwa ameangikwa msalabani, alipokuwa juu ya msalaba, akainamisha kichwa chake chini. Alipoinamisha kichwa chake chini, akayafumbua macho. Alipofumbua macho, Biblia inasema alipofumbua macho, Petro ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake, Petro hakuwepo, alikuwa amekimbia. Andrea hakuwepo, alikuwa amekimbia. Mathayo hakuwepo, alikuwa amekimbia. Bartolomeo hakuwepo, alikuwa amekimbia. Filipo hakuwepo, alikuwa amekimbia. Tomaso alikuwa amekimbia. Wanafunzi wake wote 11 wote walikuwa wamekimbia. Hata Yuda Iskarioti mwenyewe tayari alikuwa amekimbia, ameenda amechukua kamba, ameteremka mtoni kwenda kujinyonga. Kila mmoja aliondoka. Yesu alimwona mtu mmoja peke yake ambaye ni Yohana pamoja na Mariamu. Maandiko yangu yanasema Yohana alikuwa amesimama karibu na Mariamu mama yake Yesu Kristo. Yesu alipoona pamoja akawaambia kwamba mama, huyu ni mtoto wako na wewe huyu ni mwana mama yako. Kuanzia sasa, maandiko yangu yanasema yule mtoto akamchukua mama yake Yesu akaondoka.
Tumekwama, Yesu wako hajakwama, Mungu wako hajakwama, Roho Bwana hajakwama, yuko pamoja na wewe. Wanadamu watakimbia, lakini Yesu atakukimbia. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, unavuka kwa jina la Yesu, unavuka kwa jina la Yesu, unavuka kwa jina Shakaragatosalakate. Ya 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 ya. Hey. Ya ya ya. Hey. Hey. Wapendwa, kuna wakati unafika wanadamu anaweza kukukimbia. Siku moja nilikumbuka, kawa nalia machozi. Binti mmoja ambaye alikuja kanisani, tukawa tumeomba pamoja naye. Alikuja amekaa muda mrefu sana, alikuwa ametokea Mwanza, hana mtoto. Nakumbuka miaka hiyo hapa mbele madhabahu ilikuwa fupi kiasi hiki, na hapa palikuwa na kapeti hapa. Akaja maeneo haya, nikamwombea, nikamuuliza unataka mtoto wa jinsia gani? Kana baba, nataka mtoto wa kiume. Mpaka nakumbuka na jina ambalo aliniambia. Kana nataka nimuite Christopher. Sema okay, umekuja mahali sahihi, mtu ambaye Mungu amempa neema ya kuombea matasa wapate kupokea watoto. Nikamwombea, kaambia kuanzia leo tumbo lako limefunguka. Alikuwa amekaa muda mrefu, miaka mingi kwenye ndoa, hana mtoto. Tukaa pamoja naye. Siku moja akaumwa, nakumbuka vizuri, nikawa ametoka hapa vizuri, nilikuwa na mchungaji Clara, tukana naye tukamwona akiwa amelazwa pale. Huu ni wema unautenda, lakini baadaye unakuja kupata matokeo. Tukaenda pale, mwanaume amekimbia. Ile mwanaume akishaona bili imekuwa kubwa hospitali, huwa mara nyingi huwa tunakacha. Tukiona mahitaji mazidi kule ndani, kule ndani moto umewaka, watu tunachomoka. Baba ni waoga. Oga. Baba kama choropoka, hataki kuonekana hospitalini, hataki kutoa hela matumizi. Ilikuwa pale na mchungaji Clara. Nakumbuka kipindi hicho usafiri wangu ulikuwa ni pikipiki. Na umri wa mchungaji hapa nikamweka kwenye boda boda. Upo. Para pa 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 para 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 para. Hey. Ayaya. Imagine. Na umri wake mchungaji. Namrundika kwenye pikipiki. Washirika hao sasa. Shirika hao. Unambeba kama mwanao. Tukatoka na mchungaji, tukaenda mpaka pale Njiro, pale Pepsi pale. Tumeenda siku kumchukulia madawa ili aweze kuchomwa. Hospitali moja iko pale karibu na Pepsi, hata sikumbuki sasa hivi. Tukachukua madawa, kampelekea, mhudumia, akatoka. Baadaye shetani, mwanangu, wala usihofu. Mtu akitoka wala nenda panda Morombo, kanunua mguu wa mbuzi. Nunua mbavu, weka jiko pale nyumbani pale, weka hapo pembeni, umesonga ugali wako mkubwa Kikuria, umesonga hapo. Kanako hivyo unakata unakula ugali unashushia. Wanangu, usiende chumbani ukajifungia. John wangu, wai John, John. Wanangu utakufa. Lidude pale linadunda mahali lilipo. Unajitesa mwenyewe. Aya ya ya ya, naongea na watu jamani kanisani Jumapili leo. Hey! Jamani mimi napendaga baadhi ya kina dada. Hey, dada mmoja ambaye aliachwa na mume wake, nilikuja kuwasuluhisha hapa kanisani kaona uelekei. Wanaume ndio kichwa maji. Yeah. Yule dada anapojitupia kwenye mitandao. Mupe. Hey. Lipe hivyo msaliti wako unamlipa hayo. Piga wanja. Piga wanja fresh. Weka nywele zako fresh.
Piga foto. Alafu unajifanya kama umepotea njia, unamtupia lipicha. Bwana aliona kama umepauka, kumbe unang'aa. Yesu amekung'arisha kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mtoe roho. Lakini akishakuona umejikunja, Johnny, anasema hapo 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 hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Lakini anatakiwa akikuona anasema jamani, nani anisaidie nirudi kwa yule mwanamke? Nani anisaidie nirudi kwa yule mwanaume? Manake jinsi ulivyo sasa uko vema kuliko jinsi ulivyokuwa online. Mpaka aone kwamba yeye ndo alikuwa na kuchafua chafua. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Wewe ni sawa na dhahabu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yule mama katuletea picha picha. Amesahau mema tuliyomtendea, mazuri tuliyomfanyia. Alipotoka hapa, shetani ana tabia moja, maposto. Shetani huwa anapomwingia mtu ni pole. Ushamwonaga mtu ambaye anagaragara wakati shetani anamwingia? Yaani shetani anakuingia kistaarabu. Wakati wa kutoka. Si mnaonaga hapa tunapokemea mapepo eh? Misoki, misoki. Lile linalotoka linapokuacha, lilipepo kwamba linapotoka linakuacha, ndio unaanza kusema, lili shetani hilo ni kubwa. Bwana apewe sifa. Shetani anapoingia mtu anaingia kistaarabu, likitoka ni makelele. Lakini inapokuwa mtu anapoingia mpole, anapotoka kwenye biashara yako unasikia yule mama ni mbaya, yule mama ni, yule mama ni, anaweza kukupaka matope. Saliti huyo, ndivyo alivyo. Lakini mbona yale alikuwa yasema wakati akiwa pamoja na wewe, wakati unampa ugali, wakati ulipokuwa unamlia mafuta, wakati ulipokuwa unamlipia hela saluni, mbona alikuwa yasemi haya? Lakini kwa kuwa ametoka, kwa kuwa ni tabia ya shetani, anapotoka anapiga makelele. Muone ni shetani, mjomba yake shetani Lucifer mwenyewe. Bwana apewe sifa. Wala hata sikusumbue. Alipotoka hapo yule dada, my God, hey, ni kama alikuwa ameshika mic huko mtaani anapotuchafua. Nikasema Bwana, kama alikuja kwenye madhabahu na analinga na ako katumbo, ako katumbo kafutike. Na kuanzia siku hiyo mpaka leo napoongea ni miaka, hajawahi pataga hata mimba bandia mpaka leo. Mpaka leo napoongea. Na kashazeeka, amefika menopause, ule miaka ambayo uwezage kuzaa tena. Hayo ndio malipo ya msaliti. Tumake Yesu alisema ole wake. Ole wake anayemsaliti mwana wa Adam, ni heri asingalizaliwa. Ni heri asingalizaliwa. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu amekupa upendeleo. Tena ukoo wako amekupendelea. Tena mtamu leta amekupendelea. Yeyote aliyetangaza jina lako vibaya, Mungu hatamwacha salama kwa jina la Yesu. Mungu hatamwacha salama kwa jina la Yesu. Mungu hatamwacha salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine alitoka hapa akawa anatangaza. Anatangaza. Kati tulikuwa tunamwombea maapostoli, miguu ilikuwa imevimba. Vimba. Tumbo limevimba. Tukalipiga pawa likanywea. Miguu ikanywea. Ilikuwa kama mitaa hii. Hey. Hey, acha upako huu umshughulikie. Acha upako huu umshughulikie. Hey. Mama amepigwa. Hey. Unamwona siku nyingine akiamka anachoma mahindi. Anaona mahindi hayatoshi, asema ngoja nitembeze mboga. Mboga hamna kitu. Yuko nyumbani mpaka leo. Hiyo ndio dawa ya msaliti. Hiyo ndio dawa ya msaliti. Bwana apewe sifa.
Ni bora angekuwa unatokea pale achukue njia nyingine, lakini kukutana na wewe alafu mafuta yale na ile neema uliokuwa nayo ndiyo mfanya kainuka, alafu anaanza kuchezea yale mafuta, ule upako utareact juu yake, ule upako utareact juu yake, hautamwacha salama. Bwana kwa sifa. Unapotoka level ya uvumba unaingia katika level ya manemane, unaingia katika level ya dhahabu. Level ya dhahabu, lakini kipindi ambacho Mungu anakurejeshea thamani yako, anakurudishia vitu vyote ambavyo ulikuwa umevitumia kwa ajili ya kuwapa watu wengine. Uliwasomesha badala ulipe mema na kupiga mateke, wengine ulilipia kodi badala ya kulipa mema na kupiga mateke. Sasa Mungu anaanza kukulipa, Mungu anaanza kukurejeshea. Nimekuja kukuombea Jumapili hii na kukutabiria, likiwa nimenyosha mikono yangu, limesimama juu ya madhabahu ya Mungu aliye hai, latangaza juu yako, Mungu akurudishie mema katika jina la Yesu. Vitu vyako virudi kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Ulichopoteza kinarejea katika jina la Yesu. Miaka yako iliyoliwa na nzige, parare na matumbato inarejeshwa juu yako katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa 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 jina la Yesu. Wewe ni dhahabu. Wewe ni dhahabu. Natangaza ukang'ae. Wewe ni dhahabu. Maisha yakang'ae. Maisha yakang'ae. Rababa ya karakata karate ya ratosa. Hey. Kako dakika moja. Rabado salarate. Zeba karagato salaratea. Rababaladis lekratia. Sosha talaba. Keyazili talarados. Rabasaka talaria. Lebados satalaba. Rayados salari talaba. My God, my God, my God. My God, my God, my God. My God, my God, my God. Mungu anapokuingiza katika kiwango cha dhahabu, thamani yako inaongezeka kuliko ile ya kwanza. Hii ndio siri. Mungu akikuingiza katika level ya dhahabu, vitu vyako thamani yake inaongezeka. Na Biblia inasema baada ya wasaliti wote kuondoka kwa Ayubu, Mungu alipoanza kumrejeshea, thamani yake iliongezeka, watoto wake waliongezeka, mifugo yake iliongezeka, ng'ombe wake waliongezeka, mashamba yake yaliongezeka. Hey, msaliti wako ataanza kutafuta namna kupatana na wewe. Nitafanyaje nirudi kwa yule mama? Nitafanya jamani, saidieni kuniombea msamaha. Mwanangu, umekwisha kuchelewa, umekwisha kuchelewa. Ndege linapoondoka huu hairudiki tena. Na katika kipindi cha dhahabu, hapo ndipo unapojua aina ya watu kutembea nao, aina ya watu kushirikiana nao, aina ya watu kufanya nao biashara, aina ya watu kuweza kukaa nao. Hiki ni kipindi cha dhahabu ambacho Mungu amekuingiza. Nimekuja kukutangazia yeyote ambaye hali yako ni duni, leo thamani yako itaongezeka. Leo thamani yako itaongezeka. Aliyekuona jana akikuona leo atashika kinywa chake. Aliyekuona mwaka jana, aliyekuona mwaka huu atashika kinywa chake. Thamani yake inaongezeka. Wengine walipigwa teke maana hawakuwa na chochote.
Ulipigwa teke maana hukuwa na chochote. Ulikataliwa maana hukuwa na thamani. Thamani yako inaporudi, thamani yako inaporudi, fali yako ikiongezeka, fali ikiongezeka, fali ikiongezeka. La haya ndio maombi yangu. Msaliti wako hata kuona ukiwa na hali mbaya sawa na jinsi alivyokuacha. Kama alikufanya mabaya, wanangu furahi, wanangu furahi, wanangu furahi. Mtu unapokatwa una tabia kuchipuka. Mtu unapokatwa una tabia kuchipuka. Mambo yako yatachipuka, mambo yako yatachipuka, mambo yako yatachipuka. Thamani yako inaongezeka, thamani yako inaongezeka. Jamani, naongea na watu Jumapili ya leo, naongea na watu wanaomwamini Mungu Jumapili hii, watu wanaamini Mungu aliye hai, watu wanaamini miujiza, kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Wale waliokutupa wataanza kukutafuta, wale waliopoteza namba zako za simu wataanza kuzitafuta, waliosahau njia yako ya kurudi nyumbani wataanza kuuliza mtaa wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Wakati wanasimama, nataka endelea kunena kwa lugha. Wakati wanasimama, nataka endelea kunena kwa lugha. Litaachilia mafuta juu ya kila mmoja alikuja ibadani Jumapili ya leo. Litaachilia mafuta juu ya kila mmoja. Thamani yako itaongezeka, thamani yako itaongezeka, thamani yako itaongezeka. Nataka kuanza kunena kwa lugha, nataka kuanza kunena kwa lugha. Wakati unanena kwa lugha, watumishi wa Mungu watapita, wataweka mafuta kwenye mikono yako. Wakati unasubiri maelekezo mengine muhimu, endelea kunena kwa lugha, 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 endelea kunena kwa lugha. Hiyo mikono yako juu, weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu na moto mwana kondoo, imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, Marko sura ile 16 ya kwamba e Bwana mabwana waliponya magonjwa na kupaka mafuta kwa mamlaka ulionipa, la mafuta juu yao, la upako juu yao, ikiwa ninatangaza juu yao na kutabiri juu yao ya kwamba thamani yao inaongezeka. Kila mmoja ambaye maisha yake yamekuwa ya chini, natangaza thamani yake iongezeke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mafuta Roho Mtakatifu ya yake, yavunje nira, yavunje kamba, yavunje nira, yavunje vunje kamba kwa damu ya Yesu Kristo. Rasoko rakatalaria tayeseketelekeratesa tayaskatalarosa rilusilirete-lekeratea kwa jina la Yesu Kristo. Rabasokorakatalarade lebakaradisotalaradia lebababsotalara. Kisha mafuta unachukua hatua, unasogea mbele. Pastor Dani, sogea huku juu. Kisha mafuta unasogea mbele. Rabo satala baba yakade legariado saradalaratea soratala baba basikaragajaya regado satala baba baba sakaragatala baba lebebe sakara baba rekatala baba baba ratala bo sakarakataya dia karadi lekaragato satala baba baba raya satala baba sakatala baba raya zekatala saratea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kwa Mungu wangu nikumbuke, Mungu wangu nikumbuke, Mungu wangu nikumbuke, Mungu wangu nikumbuke, Mungu wangu nikumbuke. Fanya jambo Mungu wangu nikumbuke. Remember me, Jehovah. Remember me, Jehovah. Remember me, Alpha and Omega. Remember my King of Glory. Remember Santa la Rosa. Tayasa Karata la Rosa. Teskotaratoya. Tayasa Karata la Fa. Karata la Rosa. Riakata la Rosa la Taya. Karata la Tarata. Pastata. Raka raka raka. Raka raka raka. Nguvu ya Mungu inakushukia. Nguvu ya Mungu inakushukia. Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rafakataya. Kerosatalataya. Ratakarata. Lestokatayataya. Rata rata rata. Payaskata. Karaskataratoya. Risotaya. Rakatakaya. Rakatakata. Pa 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 pa. Rakata. Rata rata. Keraskata. Taka. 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 Pokea. Pokea mafuta. Pokea mafuta. Pokea mafuta. Pokea uweza. Pokea nguvu za Bwana. Pokea. Pokea. Pokea kuinuliwa. Pokea. Achilia moto juu yako. Taka. Resotararaya. Rakarakataya. Lerosataya. Kayasakarataya. Yarataraposataya. Taka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Taka. Moto na damu ya Yesu. Rata na moto ya Yesu. Kila roho inatoka. Kila pepo inatoka. Kila roho inatoka. Kila roho inakuachia. Taka. Pokea. Pokea mafuta. Pokea uweza. Pokea kuinuliwa. Pokea nguvu. Wewe ambao uko hapa. Wewe ambao uko hapa. Ulikuwa umekata tamaa. Wewe ambao uko hapa. Ulikuwa umekata tamaa. Tangu ulivyosalitiwa, aidha kwenye biashara, aidha kwenye ndoa, aidha kwenye maisha, aidha mahali popote, umekata tamaa. Nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Neema Bwana inakuja juu yako. Uwezo wa Bwana unakuja juu yako. Kila roho inatoka, kila roho inatoka. Pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo, pokea. Rakarakatosha lerosha katataya. Watumishi, saidieni kuweka mikono juu yao. Apostle Pastor Kiladani, saidieni kuweka tu mikono juu ya watu. Sakarata, endelea kunena kwa lugha, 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 endelea kunena kwa lugha. Bwana niko hapa, Bwana niko hapa, Bwana niko hapa, Bwana nisaidie, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, rata na moto ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Takla rokotakarata rakataka Yesu kotaya rataratataya kayasa karata. Moto na damu ya Yesu Kristo, moto na damu ya Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu, funguka, moto na damu ya Yesu Kristo. Yes. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Thamani yako ongezeka, thamani yako ongezeka, thamani yako ongezeka, Thamani yake ongezeke, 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 thamani yake ongezeke. Rapapapapa, rapapapapa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, thamani yake iongezeke, thamani yake ongezeke, thamani yake ongezeke, thamani yake ongezeke. Waliokucheka, thamani yake ongezeke, thamani yake ongezeke. Kila falme zinachia, kila lira zinachia, kila kamba zinakatika, kila uchawi unaharibika. In Jesus name. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta kwa jina la Yesu. In Jesus name. Pokea mafuta katika jina la Yesu. Pokea mafuta kwa damu ya Yesu Kristo. In Jesus name. Rosa yakaria. Pokea mafuta kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Thamani yako iongezeke kwa jina la Yesu. Pokea mafuta na neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Rakaseketaya ralosakatalarosa. In Jesus name. Katika jina Kristo mwana Mungu hai. Pokea mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Thamani yako iongezeke. Damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, moto na damu ya Yesu Kristo, pokea mafuta, pokea neema, funguka katika jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila lila ziachie, kila vifungo viachie, kila uchawi uharibike katika jina la Yesu. Raka na moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, pokea mafuta, pokea neema katika jina la Yesu, pokea mafuta, ongezeko la thamani, ongezeko la thamani, ongezeko la thamani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, thamani yake inaongezeka, thamani yake inaongezeka, thamani yake inaongezeka. Kila lila zinavunjika, lakini uchawi unaharibika. In Jesus name. Rakayakarakatia, lesokotakaratia, kayeseketatata, rakatokosakataya. Thamani yake inaongezeka. Pokea mafuta, lila zote zinavunjika. Pokea mafuta, kamba za giza, kamba za kichawi, kamba za kiganga zinavunjika katika jina la Yesu. Now Jesus name. Kwa damu ya Yesu Kristo, pokea mafuta na uwezo wa Bwana. Vifungo vyote vinavunjika, lakini lila zinavunjika. Lavunja lila, lavunja kamba za mauti katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Kwa moto na damu ya Yesu, pokea mafuta, ongezea mafuta, leta mafuta, ongeza mafuta hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo, raka na moto mara kondoo, la mimina mafuta juu yako, likivunja lila, lavunja kamba la giza, lavunja kamba la kichawi, kila vifungo viachie, lakini lila zivunjike. Rakatakaratia, lesokotalaita lakaratia. Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, pokea mafuta, kila lila zivunjike, kila uchawi uharibike, vifungo viyeyuke, kamba zote za giza, kamba zote za kichawi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Kwa moto na damu ya Yesu, naachilia mafuta juu yako. Kila kamba la giza, kila kamba la kichawi, kila kamba za giza, kila kamba la mauti, la vunja vunja vifungo, la vunja vunja minyororo, la vunja vunja laana, la vunja nguvu za giza, la vunja kamba za mauti, la vunja kila kitu, kila roho itoke, kila nira zivunjike, kila vifungo viyeyuke kila katika jina la Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu, pokea mafuta, pokea uwezo wa Bwana, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na moto wa Yesu Kristo, linaachilia mafuta juu yako, linavunja vifungo, kila roho zinazokufuatilia linaziteketeza katika jina la Yesu. Lavunja kila vifungo, lavunja kila nira, lavunja kila minyororo katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, linaachilia mafuta juu yake, linampaka mafuta, mafuta ya shangwe, mafuta ya shangwe. Naamuru kwa neno la Bwana ya kwamba kila pando la giza, kila roho zilizotumwa juu yake, laribu katika jina la Yesu. In Jesus name. Sopalaratu sali sepakarakadia salireta la prando. Naomba mafuta. Sopalero sata la barakadia so. Karagado saradia sokorata. Parato sakatakarate. Sopalekrate sakataya. Lobabayaka sokratia parada. Touch now. Touch. Pokea. Touch now. Power. Power of the Holy Ghost. Moto Roho Mtakatifu. Touch the power. Pokea moto, pokea uwezo. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea uwezo wa Bwana. Kila kitu kinatoweka. Kila nira zinavunjika. Kila uchawi unaharibika. Kila kifungo kinakatika. In Jesus name. Sopala. Karakati kata karatea. Kodakata karata. Yesekete karatea. Ratakata karata. Kayesekete karatea. Rosatala karata. Kayesekatarata. Rokototarata. Rataratarata. Now. Pokea mafuta. Pokea uwezo mwana kondoo. Kila nira zinavunjika na kila vifungo vinakatika. Nira zote zinavunjika na kila vifungo vinavunjika. In Jesus name. In Jesus name. Mafuta. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia mafuta juu yako, mafuta ya shangwe, thamani yako inaongezeka, ongeza thamani yako, ongeza kibali juu yako, linavunja kila nira, lavunja madhabahu zako, lavunja kila mizimu yako, litakataisha katika jina la Yesu. Kila laana zilizokufunga linaamuru kwamba zivunjike, kila kamba la giza zilizokuzuia ili utembee huru, lavunja kwa damu ya Yesu. Raka ya ratalabosa kayasa talapaya rakatakaratea resotalata. Pokea mafuta, pokea uweza, pokea uwezo, pokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, pokea katika jina la Yesu. In Jesus name. Zibalesotoya. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka iliyopewa, linamimina mafuta juu yako, mafuta ongezeko la thamani.
Kila mafuta juu yako, mafuta ya Roho Mtakatifu linavunja kila vifungo, lavunja kila nira, lavunja kamba za mauti, lavunja kinachokutesa, roho yote iliyekuwinda liamuru kwamba ikuachie, vifungo vikuachie, lila zote vikuachie, kamba zote vikuachie, lakata minyororo, laana za ukoo, wachawi na waganga, kila pepo, kila mzimu ukoo, lawasha moto Yesu Kristo, lavunja minyororo, lavunja kamba, lavunja minyororo, linavunja kamba katika jina la Yesu. Pokea mafuta, pokea ongezeko la kibali, ongezeko la thamani juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Maumivu ya miguu, maagano ya kichawi, ya kiganga, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia mafuta juu yake, haya mafuta yapenye, yaende kavunja vifungo, yaende kavunja minyororo, yaende kata kila nira, lile zilizomfunga, kamba zilizomfunga, kamba za laana, kamba za kichawi, kamba za mauti, lavunja minyororo juu yake, lavunja kamba juu yake, minyororo yote inavunjika, kamba zote zinavunjika, kila roho inatoka. Nawasha moto ndani yako, nawasha moto Yesu Kristo, pokea raka ya moto Yesu, vifungo vyako vinavunjika, lila zote zinavunjika.
Kila kiwete na
Kwa jina la Yesu.
Moto upite kwenye jonti za miguu. Moto pita. Moto pita kwenye jonti za viungo vya miguu.
Sotala baba.
Pokea moto.
Sotala baba. Rakarakadosala. Lekakayakatosa. Rasotalarakea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia mafuta juu yake. Haya mafuta ya penye, yaende kwenye nafsi, yaende kwenye mwili wake, yaende kwenye mikono, yaende kwenye miguu, mahali alipofungwa naamuru katika, vifungo vinakatika, nira zinakatika, kila pepo, kila mchawi, kila mganga anayetembea na nyota yake, anayetembea na jina lake, anayetembea na maisha yake, leo ni moto Yesu Kristo, nawasha moto Yesu, nawasha moto Yesu. Angalia moto, angalia moto, angalia moto, angalia moto, fire, fire, moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, katika kila roho ya giza, kaka, kaka, yes, ndio moto Yesu, ndio moto Yesu, ndio ni moto Yesu Kristo. Rapakataka, mtajificha wapi? Mnatoka, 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 kwa jina la Yesu.
Za miguu kuanzia sasa, kila roho inayotenda kazi kwenye hizi jonti inaiua. Kufa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uchawi, kila uganga, kufa kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kufunguliwa kwako. Natangaza
Sepalarosakakapaya. Naachilia mafuta juu yako, thamani yako iongezeke, kibali chako kiongezeke, nguvu za giza, vifungo vya giza, vifungo vya mauti, vifungo vya kichawi vilivyoiteka nafsi yako, vilivyoteka mikono yako, vilivyoteka nafsi yako, vilivyoteka nyota yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pokea moto kuanzia sasa, thamani yako iongezeke katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu inuka.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia mafuta juu yake, ninamimina mafuta haya juu yako, haya mafuta ya penye yaende kwenye nafsi, kwenye mwili wako, katika kazi ya mikono yako, yaende kwenye nyayo zako, Kila maeneo mahali ulipofungwa, natangaza funguliwa leo. Nira zako zinavunjika, vifungo vyako vinakatika, kila roho iliyotumwa juu yako naiamuru kamba itoke, kila kifungo kiyeyuke toka kwa jina la Yesu. Nachia moto Yesu juu yako, uwezo mwana kondoo, mamlaka Yesu Kristo, lakatakata vifungo, lakalakata minyororo, lavunja nira juu yako, lavunja kamba juu yako, toka kwa jina la Yesu, kata na moto Yesu Kristo. You're free in Jesus' name. Katika jina la Yesu. Mtoto, nimekupaka mafuta sawa na jinsi ambavyo Sauli alivyompaka Daudi mafuta tangu akiwa mtoto mdogo. Navunja nira, mikosi na balaa inayo.